Kama leo unavyoniona kweli kweli nimejibamba kwa kuwa kuna mwanahabari amenitembelea huku manyumbani. Kwanza kwanza amekuwa akiniuliza maswali nyingi kwenye mtandaoni. Je, huyu mtoto Kigwendu ana akti kama Kingwendu? Au huyu ndio nani? Okay, samahani mwanangu. Ndio hajakosea, ndio amefika ndipo. Okay, mwanahabari.
Karibu sana.
Mambo vipi?
Poa.
Bwana anasema karibu manyumbani. Vile unavyoona huko ndio nyumbani Masingara, sawa eh? Masingara yako hivi hivi.
Nimetembea sana.
Okay.
Nimetembea sana na mimi kama mwanahabari nimekuwa nimesumbuliwa sana.
Alright. Nakuaminie. Ehe.
Na sasa nimefika hapa hapa kulingana na wana pia wale wengine wa habari niwafikishie habari yako.
Okay. Ndio manake.
Sababu umekuwa umecheza sana katika YouTube na kwenye TikTok nimekuona.
Nakuaminie. Ehe.
Sasa watu wanaojiana wanauliza huyu ni ndugu yake Kigwendu ama ni mtoto yake?
Ehe. Mtoto yake au semeji au familia.
Yaani wanaulizana sababu sasa pale katika YouTube katika video zako zenye umetoa pale unasikika sana, matamshi yako inatoka kama ya Kigwendu.
Ehe. Kama kawaida.
Sasa nimekuwa sasa naulizwa sasa nikuulize.
Eh.
Sasa tunaona hii channel yake inaitwa Wasanii Chipukizi Mtoto wa Masai.
Ehe. Ehe.
Alafu pale ukiangalia yule Kigwendu amecheza sana wa TZ sana.
Ehe.
Sasa wamekuwa wanaulizana huyu ni Kigwendu mtoto wake ama ni ndugu yake?
Yes. Ehe.
Sasa nataka leo tufafanulie kama wewe ni yani mko na uko yani mnahusiana kivipi?
Yes. Bwana mtangazaji, mwanahabari. Leo ndio umepata ukweli kamili.
Aha.
Mimi ndio maana ya Kingwendu. Kwa maana Kingwendu ilikuwa mambo haya kwa hivi. Mimi ni msaliwa Mwanza.
Aha.
Nimesaliwa Mwanza. Alikuwa na wake hiyo wawili.
Pili.
Wa mama ndio wa kwanza.
Aha.
Huyu mdogo ndio wa pili. Sasa baba aliponisaa huku moja kwa moja akaenda Dar. Mahali inaitwa Morogoro.
Oha.
Mimi ndio nami nikasaliwa huko sasa nikalelewa nikasoma Mwanza.
Mhm.
Nikakaa nikafikiria bwana hii. Kwa sababu mambo haya kwa hivi mambo mbili tatu, kama kawaida mimi ndio mtoto wa kiume, ngoja niingie Kenya kwanza nikahaso.
Yes.
Ndio manake nikaingia Kenya, nikaanza kucheza mavideo zangu huko Kenya, fanya mambo zangu za ajabu ajabu.
Sasa inasemekana eti alikuwa na mabibi wawili.
Wawili yo.
Sasa kusema kwa hivyo tuseme ni kama wewe ni ndugu yake.
Mimi mtoto wake.
Oh, mtoto wake.
Mimi mtoto wake kabisa.
Ah.
Kabisa kabisa kabisa. Yeye ndio baba, ndiye alinifunza usanii.
Sababu kwenye YouTube watu wanaulizana huyu ni ndugu yake Kigwendu ama ni mtoto wake. Kumbe sasa ndio maana nilikuwa nataka tujue ukweli wa mambo leo hii. Na sasa naona ujume tufafanulia.
Nimewafafanulia kweli kweli baba huyo.
Ehe. Sasa ndugu msikilizaji, mtazamaji, wale wanaendea pale YouTube, Huyo msanii amejitoa sana.
Yes. Mimi hapa.
Ako na channel yake pale YouTube.
Yes.
Inaitwa Wasanii Chipukizi Mtoto wa Masai.
Ehe.
Mnaweza finya pale msubscribe na mlike.
Subscribe Yes.
Alafu mtoe comments zake.
Ndio manake.
Mimi nimetafuta yani kianzo cha huyu jamaa vile alianza video zake. Na nimeona kweli mko na wewe ndugu yake Kigwendu.
Mimi mtoto wake si ndugu, samahani bana mwanahabari.
Mtoto wake. Amini. Sasa umefanya vizuri.
Ndio manake.
Na kwanza nimeshukuru sana sababu umetufafanulia sasa.
Ehe.
Kwa hivyo pale tukiwa tunaingia YouTube tukibonyeza tujue kweli huyu ni mtoto wake Kigwendu.
Ndio manake.
Na sasa si mko na talanta kubwa sana.
Bwana mwanahabari.
Ehe.
Mimi nakushukuru kwanza umetembea huku.
Yes.
Bwana wasikilizaji wetu na watazamaji, imetembelewa na mwanahabari anaitwa Mzee Kiatu.
Sababu hii gazeti, kwa wanagazeti hapa kama Tuesday ilikuwa imeongelelea mambo yako sana.
Ehe.
Sasa nilipitia nikapitia nikapitia, unaona hapa?
Nimeona bwana, nimeona kweli kabisa.
Unaona?
Na viulizo hapa, na viulizo za ajabu ajabu.
Kuna viulizo za ajabu ajabu.
Nimeona bwana mtangazaji,
Kwa hivyo sasa ndio ni maana nimeona ni wajulishe kabisa kabisa.
Ndio maana yake.
Niwafafanulie kiini yako, mwanzo wako na vile unacheza hizi video zako kwa YouTube.
Sasa bwana wanangu, kama jinsi unavyoniona, niko bomba bomba Baba yuko Mwanza, Dar es Salaam sahau.
Na kusema ukweli kabisa kabisa. We.
Mimi niko Kenya mwanahabari. Mshikaji wangu hapa anaitwa pia mwanahabari kwenye mtandao bado utampata kama Hot Kiatu. Bwana mwanangu, nashukuru sana umenitembelea leo.
Asante sana.
Naomba mtukuonyeshe kabisa.
Kwanza nimeshukuru.
Na waaminie. Karibu sana bwana mtangazaji.
Kabisa.
Nakuaminie.
Asante.
Okay.
Karibu sana.
Alright.
Haya.